Niite nami nitakuitikia Media. Jumatano ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Msikilizaji, karibu katika Jumatano nyingine, Jumatano ya maombi. Bwana ameendelea kusema nasi kupitia kitabu cha Zaburi sura ya 23. Daudi anasema, Bwana ndiye mchungaji wangu. Somo letu leo linaangalia mahusiano binafsi kati ya kondoo na mchungaji, personal relationship with the shepherd. Tumeona kwamba Mungu anapojishusha hadi katika ngazi ya kuwa mchungaji ni ukweli unaostaajabisha, lakini ipo sehemu ya Zaburi hii inayoifanya iwe tamu zaidi kwetu, na sehemu hii ni pale ambapo Daudi hasemi kwamba Bwana ndiye mchungaji. Daudi anasema Bwana ndiye mchungaji wangu. Msikilizaji, Bwana sio tu mchungaji, lakini Daudi anasema Bwana ndiye mchungaji wangu. Hili linaonyesha ukaribu uliopo baina yetu na Mwokozi. Bwana ni wangu, Bwana ni wako. Anakupenda hivyo ulivyo. Madhaifu yako siyo surprise kwake. Bwana huyu anayajua madhaifu yako, aliyajua hata kabla hujaumbwa. Bwana alijua ya kwamba utakuwa na madhaifu ulio nayo. Angeweza kuchagua kuacha kukuumba, lakini licha ya kufahamu ya kwamba utakuwa na madhaifu hayo, Bwana alichagua kukuumba. Bwana alichagua kukuvumilia na Bwana alichagua kukusaidia. Ndiyo maana hakuacha kukuumba, alichagua kukuumba licha ya madhaifu ulio nayo. Leo unaweza kuwa na uhusiano binafsi na Mwokozi. Msikilizaji, Bwana mchungaji ni mchungaji anayewajua kondoo wake kwa kina. Angalia Yohana sura ya 10, 14 na 15. Biblia inasema, mimi ni mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake. Mtu wa kuajiriwa ambaye si mchungaji na wala kondoo si mali yake, anapoona mbwa mwitu anakuja, huwaacha kondoo na kukimbia. Kisha mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Yeye hajali kitu juu ya kondoo, kwa sababu yeye ni mtu wa mshahara tu. Fungu la 14, sikiliza msikilizaji. Bwana anasema, mimi ni mchungaji mwema, na wajua walio wangu, nao walio wangu wananijua mimi, kama vile Baba anijuavyo, nami nimjuavyo Baba. Mimi nayatoa maisha yangu kwa ajili yao. Haleluya! Msikilizaji, mchungaji wa kondoo anawajua kondoo wake mmoja mmoja na huwa na uhusiano wa karibu nao. Mchungaji wa kondoo anajua tabia za kondoo wake. Mchungaji wa kondoo anayajua madhaifu ya kondoo wake. Mchungaji wa kondoo anajua uimara wa kondoo wake. Mchungaji wa kondoo huwa yupo kondoo anapozaliwa. Mchungaji wa kondoo huwa yupo wakati kondoo anaugua. Mchungaji wa kondoo huwa yupo kondoo anapotoroka na kupotelea mbali. Mchungaji wa kondoo huenda kumrudisha zizini. Mchungaji wa kondoo huwapa hata majina kondoo wake kutokana na tabia na namna kondoo wake walivyo. Msikilizaji, Yesu anasema kondoo wangu na wajua na kondoo wangu wananijua, kama ambavyo Baba ananijua nami namjua yeye. Msikilizaji, napendekeza tena Jumatano ya leo, mchague Bwana kuwa mchungaji wako, kwa sababu yeye anakujua kwa jina, anakutaja kwa jina lako na anatamani kuwa mchungaji wako. Kwa muda mrefu umemnyima nafasi Bwana ya kuwa mchungaji wako. Wakati mwingine anashindwa kukuhudumia kwa sababu umechagua wachungaji wengine. Msikilizaji, wachungaji wengine watakuangusha. Wachungaji wengine hawatafika mahali ambapo Yahwe, mahali ambapo mchungaji wa Daudi anafika. Napendekeza kwako Jumatano ya leo, Mchague mchungaji wa Daudi akawe ndiye mchungaji wako. Anajua madhaifu yako, anatamani akusaidie. Ni mchungaji huyu anayesema ombeni nanyi mtapewa. Anatamani kusikia sauti yako ikimuomba. Ni yeye anayesema bisheni nanyi mtafunguliwa. Anatamani kusikia ukigonga mlango, anatamani kubisha, yuko tayari kukufungulia. Baba mwema, asante kwa sababu wewe ndiye mchungaji wetu. Jumatano ya leo tunachagua kuyakabidhi maisha yetu kwako. Kama Daudi tunasema ya kwamba wewe ndiye mchungaji wetu. Tunakukabidhi maisha yetu. Bwana, unatujua, unajua madhaifu yetu. Wewe ni mchungaji na sisi ni kondoo. Bwana, shughulika na changamoto zetu. Hatuna uwezo, wewe una uwezo. Wewe unaona ambako sisi hatuoni. Wewe unafika ambako sisi hatufiki. Bwana, shughulika na changamoto zetu kwa sababu wewe ni mchungaji mwema. Tumekuchagua, enda nasi, tuongoze, tunawirishe, tupatie kila kilicho chema. Ndivyo tuombavyo katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Pokea shukrani za mioyo.